Shuhuda zako uzihifadhi kesho, sababu tuna muda mwingi kesho. Amen. Tunamkaribisha mnenaji kwa ajili ya neno. Piga makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani amechukia kwa sababu ya kushuhudia? Ili nimpishe tu ashuhudie, mnaonaje? Sinaweza kuwa vizuri zaidi tukimpisha ashuhudie, alafu sisi tumsubirie. Hapana eh? Okay. Mungu wetu na Baba wetu, tu mbele zako muda huu wa jioni, tunakwenda kukabidhi neno hili mikononi mwako. Kila atakalisikia limjenge, limpe afya ya kiroho, ili tutende kazi yako kama upendavyo. Kwa utukufu wa Yesu, amen. Wengi wamefurahia nyimbo sana, hawakuchoka na walikuwa wanaitarajia waendelee tu kusikia nyimbo, lakini limekuja ni neno. Ukimya utatawala, watakumbuka nyumbani, wataangalia saa, wataniangalia kijicho, eti amekawia,
Na wengine watoke nje.
na wengine watachomoka mmoja mmoja, inawezekana nitabaki peke yangu. Sema amen. Si kweli? Lakini Yesu aliletewa mwanamke ambaye amefumaniwa, akaandika kwa chini, ameinama, mmoja mmoja huko anaondoka. Yesu kuinua hivyo, anabaki yeye na yule mwanamke. Si ndio ilivyokuwa? Na inawezekana leo ikawa hivyo, lakini sitarajii. Sijui unanipa dakika ngapi, sijui nifundishe, sijui nihubiri, unanipa dakika ngapi? Kama wewe. Si mnasema ni free huko? Amen. Oh, wanaona kuangalia. Anasema huyu bwana ni wa wapi huyu? Hajui kesho kama kutakuwa na mambo mengine. Sema amen. Wasiojua jina langu au wasionifahamu ni wachache sana, si ndivyo? Lakini wananifahamu. Wewe si mgeni kwangu, unafahamu jina langu. Mwambie basi yule ambaye nifahamu, mwambie jina langu. Sema amen. Yule asio nifahamu, yule kwa jirani yako ambaye nifahamu, mwambie huyu anaitwa fulani. Basi inatosha. Ni jioni njema, jioni ya Pentekoste. Kijana alijenga msingi, akasema atakayekuja ataweka tofali, lakini hakuthibitisha tofali gani. Kuna ya tope, kuna zile za kuchoma, kuna za hapa Australia ambazo hazichomwi. Sasa sijui za zile cement, wanaita block cement. Sasa hakufafanua tuseme tofali gani ambayo tutaweka. Zile kubwa hata mimi siwezi kunyanyua mpaka nahitaji mwingine, lakini hizi ndogo nitaziweka mpaka nyumba itaisha. Sema amen. Neno letu la leo tunaongea si ya siku ya Pentekoste. Tukisema Pente siku, Koste 50, siku ya mavuno. Sema amen. Siku kanisa lilizaliwa. Sema amen. Ndio Pentekoste. Hatuna muda wa kuielezea sana Pentekoste. Maelezo mengi yanaweza kuchosha. Tuingie kwenye neno kwa sababu muda sio rafiki. Na wanasema muda sio rafiki. Alafu tunadanganya, nataka kumaliza anasema tena. Nataka kumaliza anasema tena. Nataka kumaliza anasema tena. Sasa mimi nafikiri sisi tunasema nataka kumaliza. Sema amen. Maana ukisema kwamba nataka kumaliza watu wanasema asu wali. Tena naendelea.
Nitajibu kuongelea kwa haraka sana tofauti ya karama, sorry, tofauti ya huduma, karama na kazi. Sema amen. Tofauti ya huduma, karama na kazi. Vitu vyote hivi vinaendeshwa na Roho Mtakatifu. Tukianza na huduma, huduma ni shughuli ambayo hufanywa kwa manufaa ya mtu au ya watu wengine. Huduma inafanywa kwa watu au kwa mtu. Ya pili, mambo ambayo muhimu kwa maisha ya binadamu, kwa mfano hospitali, kazi na shughuli. Hizo zinaamanisha huduma. Na inapofanywa ni lazima awepo mtu wa kuhudumiwa. Kwa hiyo mtu anapopelekwa hospitali lazima atapata watu kufanya nini? Wa kumhudumia. Hiyo ndiyo huduma. Nitapeleka kwa haraka kwa sababu muda sio rafiki. Karama, kipawa alicho nacho mtu kwa kuhudumia kama jinsi amepewa na Mwenyezi Mungu. Kazi, shughuli, mfano kilimo, ukarani, hata huku kwetu wale ambao wanaenda kwenye makampani na shughuli mbalimbali. Hiyo ndio inamaanisha nini? Shughuli. Na mahususi ya shughuli ni kwa ajili ya kupata kipato kwa niaba ya matumizi yako. Sema amen. Nimeeleweka mpaka hapo? Nina deni. Nikijiachia si sawa tu. Sema amen. Sasa kwa sababu ni mambo matatu, tunaanza sasa na huduma. Huduma ndiyo inayobeba kanisa kwa ujumla. Kanisa wakati wa Pentecost, ataongelea labda kesho, na kila inawezekana umeshahubiriwa. Ilipokuja nguvu ya Roho Mtakatifu, ikaja na wimbi la upepo likienda kwa kasi, likaijaza nchi, jumba yote waliokuwemo. Watu wakatabiri, wakanena kwa lugha. Lakini kati ya wale watu waliokuwa wamejazwa, akapatikana mtu mmoja kufanya ile huduma, akawa ni nani? Petro. Sema amen. Ndio alisimamia ile huduma, akathibitisha hawakulewa kama mnavyozani. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Na kuifungua huduma ndio tunaipata katika Waefeso sura yake ya 4 aya ya 11. Alitoa na wengine kuwa nani? Ya. Sema amen. Ili ujue huduma ina mambo ambayo yamejengwa kimsingi kwa ajili ya kanisa la Mungu liendelee, likue, lidumu kuwepo. Soma basi, kwa sababu umeshindwa kusema.
Waefeso sura ya 4:11 unaishia 12. Wasomaji hawapo? Hata Kiingereza mjui kusoma, mtatafasiri kwa lugha ya mbinguni. Soma mchungaji hapo. Mwingine atayarishe Wakorinto wa kwanza 12:28. Tutayapeleka kwa pamoja
Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 11 hadi 12.
hadi 12. Ndio.
Inasema hivi: alitoa wengine kuwa mitume,
Taratibu. Alitoa wengine kuwa mitume
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji.
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Haleluya.
Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Haleluya. Ndivyo ilivyo. Ujengwe. Endapo tusingepata hizi huduma tano, kanisa lisingekuwepo leo. Kama hakuna unabii, kanisa halipo. Kama hakuna uinjilisti, kanisa halipo. Kama hakuna ualimu, kanisa halipo. Usijidanganye tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Aliyesoma vizuri na akawa msomi mzuri katika Biblia Agano Jipya ni nani? Watu hawasomi Biblia, ni shift zinasumbua vichwa. Shift zinasumbua vichwa za watu. Hakuna kusoma Biblia. Aliyesoma na alikuwa msomi ni Paulo. Baada ya kuwa msomi, alipovuviwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akaandika vitabu vingapi? Hata vitabu havijulikani. Shifti zinasumbua watu. Soma Biblia. Paulo aliandika vitabu vingi zaidi ya 17 katika Agano Jipya: Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, wa Efeso, wa Galatia, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili. Hiyo ni kazi, kwa sababu alikuwa msomi. Sasa tunakuambia usome, unaona shift ni ya muhimu. Jina Bwana libarikiwe. Roho atafanya na wewe kwa kile kiwango ulicho nacho. Roho Mtakatifu ukiwa mwalimu atafanya na wewe kwa kile kiwango ulicho nacho. Ukiwa mchungaji atafanya na wewe kwa kile kiwango ulicho nacho. Ukiwa nabii atafanya na wewe kwa kile kiwango ulicho nacho. Ukiwa yoyote mwinjilisti kwa kile kiwango ulicho nacho. Ukiwa na kiwango kichache utabaki na kichache. Yesu aturumie. Yesu akasema hivi, hata kile kidogo ulicho nacho, kwa sababu kikukizi utanyang'anywa. Huduma. Na kwa tatizo la huduma, kinachoharibu huduma za watu ni kujilinganisha na wengine. Hiyo ndo sumu ya huduma yako. Nataka nipige gita kama fulani, nataka niimbe kama fulani, nataka nihubiri kama fulani. Unakwenda kujiua. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yule ni yule, wewe ni wewe, na mimi ni mimi, na hatutalingana. Zaidi ya hapo utaenda kutabiri tu mapepo. Si unaona tu manabii ni wengi, atakutabiria na kusema leta na pesa.
Tukiita mtu tumwombee hapa hatakuja, pesa yake ataipeleka Arusha. Simeshaziwa pesa hapo kupeleka Arusha ili muombewe kwa manabii wakuu na wachungaji wako hapa. Wanajilinganisha yule tu kwa sababu ndio kwenye mtandao wanamwacha Eliasi, wanamwacha Pastor Boko, wanamwacha Edware yule na mahuduma yote niombee baba. Anasema Mungu amesema utapona. Anakijua yuko Australia dola 500 kwa sababu tutakesha leo, inatoka haraka. Sadaka hapa nimeangalia watu wanajifinya finya. Sasa turumie sana. Ukikosa kuleta kwa Mungu italiwa kwa njia nyingine. Huduma ngapi? Tano. Tunaenda kwa haraka. Muda wetu umesema ni mfupi. Wakorinto 12:28. Wakorinto wa kwanza 12:28. Mpe mic, hata mic nazo mnashindwa kuwapa.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 12:28.
28.
Inasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Ndio. Taratibu. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
wa kwanza mitume,
Wa kwanza huyo tunawapata sasa. Wa kwanza ni nani? Wa pili wao.
wa pili ni manabii,
Wa pili manabii Arusha huko.
wa tatu walimu,
Watatu walimu.
kisha miujiza,
Sasa watu wanataka miujiza. Twende.
kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha.
Haleluya. Wagonjwa na kusaidiana na maongezi.
Amen.
Haleluya. Mungu ameweka wengine katika huduma ili kazi ya Mungu iendelee. Sasa wewe ujue huduma yako na ujitambue wewe una huduma gani. Unataka uvamie tu kwa sababu mimi nimejua kuhubiri, nimejua kuimba, nimejua kufanya aje, na mimi ni mchungaji. Kweli utakuwa mchungaji, lakini tutakuangalia anaendaje na Mungu, anatendaje kazi ya uchungaji, analisha kondoo, anafundisha kondoo, anasimamia kondoo, anasikiliza kondoo. Mchungaji mwema aliacha maisha yake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Hiyo ni huduma. Unapokuwa mchungaji unajitoa kafara. Na wachungaji wa Ulaya mnafuga na mbwa. Sasa mtu anakuja saa 6 ya usiku anataka aje aombewe na mbwa ameachiwa. Si yule mtu hataombewa kwa sababu mbwa ni mkali. Kwa sababu wewe ukimelala sema huyu ni mbwa tu anafuatana wale wezi. Kumbe ni mtumishi. Anakuja aombewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huduma. Umeelewa huduma yako? Na watu hawajui huduma zao. Lakini kuna watu wanajua huduma zao. Utakuta mtu kama ni nesi anazingatia nesi kabisa na hatachelewa. Akiwa ni karani atawahi kuwa ofisini kwake pale. Hao wanajua, lakini watu wa Mungu hawajui. Karama baba, tusicheleweshe sana. Wakorinto wa kwanza 12:4, tuangalie habari za karama.
Wakorinto wa kwanza 12:4 nasema hivi: basi pana tofauti za karama,
Ndiyo. Haleluya, taratibu. Basi kuna utofauti wa karama.
bali Roho ni yeye yule.
Roho Mtakatifu ni yule yule. Shuka, twende, twende.
Mstari wa 5 nasema hivi: tena pana tofauti za huduma,
Ndiyo. Tena kuna utofauti za huduma
na Na Bwana ni yeye yule.
Mungu ni yule yule mmoja. Sema amen. Shuka kidogo.
Mstari wa 6.
Yeah.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Tena kuna utofauti wa usimamizi wa kazi.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Yeye Mungu ndiye anazitenda kazi. Shuka baba.
7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kutabiriana.
Haleluya! Kila mtu anapewa ufunuo wa Roho. Ndio maana watu wanagongana, hajui. Hana ufunuo wa Roho Mtakatifu katika huduma yake. Asha hiyo kemba, aligongana na yule mwimbaji. Shike kemba kushikila wenu kwa ile yenu. Ile yote tule na utono uimbaji. Achuva mia uimbaji. Yesikele kanisa ayo Kristo ikwe kabona makwa nzomshikela no kanisa. Tale nkele shito. Amo andoka kota nkele shito bado. Hey! Biasa ndongolo leo bekelela. Shina kuchokelela shina binjwa hii. Tale ale binjwa wote. Tala kwa tiyo. Ale ako oya ni wa shetani. Walijiingiza kwa siri miongoni mwetu lakini sio wetu. Yeyote ambaye anajua karama yake hawezi kugombana na mtu kwa sababu ya huduma. Kama bado unagombana kwa sababu ya huduma, wewe si wa zizi ile. Sema amen. Haleluya. Vitu ni vitamu. Nilimwambia Eliase kwaya zipo wimbo moja moja. Akapendezwa na kwaya. Lakini ukibanyima na leo wanachukia. Hey, haleluya. Baba ulishia wapi?
7.
Twende na nane.
8 inasema hivi:
Hiyo ni karama hiyo.
maana mtu mmoja kwa Roho apewe neno la hekima.
Haleluya. Subiria taratibu, unaharakia nini? Mtu mmoja anapewa tu neno la nini? Hiyo tu ndio karama yake. Anapewa hekima ataka atabiri. Havitaenda. Havitakutanaka. Havitakuwa pamoja. Wewe ni hekima tu. Unahitaji hekima. Wewe ulikimbia Kiingereza tena. Unasikia? Unakuta mtu ametulia. Watu wanasema sema, anawasikia kama haiko. Oh, usemi. Ah, sina muda wa kusema. Akija kusema ndio neno tunasubiria lile. Hekima ya Suleiman. Wewe umepewa nini? Mimi kuna mtu mmoja namuona alipewa ka huduma kake kamoja. Huyu bwana mwangalia miaka yote yote alikuwa na akakutana na huyu Yesu chikiza. Huyu bwana hata mimi siwezi. Kila mtu mimi naangalia huyu ni mwanaume. Mimi siwezi. Ameshikilia, nikasema huyu amefikia. Sema we. Nikimsema hapa atajipandisha tena mabega tu. Nimesifiwa mbele ya watu. Sitaka kusema lakini mimi nakuona. Hapo ulishia ngapi?
Tuko panane.
Twende shuka pale chini. Tunataka tujue karama.
Na mwingine neno la maarifa.
Mwingine tulia baba. Ni neno la maarifa. Ukiwa na maarifa sana kwa Waafrika unakuwa mchawi. Ukifanya vitu vya ajabu ajabu vizuri vya kuponya watu, sio bure. Anachanganya, inawezekana kuna changanya. Hivi si tuna ba TBA bale banesi hapa. Wale banesi si kila mtu anakuwa nesi. Na si kila mtu anakuwa dokta. Na si kila mtu anakuwa animateur. Lakini kila mtu anatenda kwa kadri ya nini? Ya karama yake. Umebarikiwa. Ubarikiwe sana. Wengine wanakuja kanisani kuhudhuria. Wangapi hapa wanakuja kuhudhuria kanisani?
Anakuja tu kuhudhuria. Sasa angalia kwa tena, ananiangalia kwa huruma sana. Kwa hiyo tulikuwa tumeshakuja niseme, lakini ngoja nirudi zangu. Anakuja kuhudhuria tu. Nichua anaondoka. Sawa, hudhuria, lakini dunia inakuchunga pale. Ukikataa kuja kwa Yesu utavutwa kwa shetani tu. Maana hapa tuna falme hizi, ukubali ukatae. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Maarifa ni maarifa tu. Amepewa maarifa. Akipewa afundishe hataweza, akipewa ubiri hataweza, kwa sababu yeye ni nini? Ni maarifa. Na kuna mtu anapewa vyote kwa upendeleo wa nani? Kwa Mungu. Kuna anayejua kuhubiri na anashindwa kufundisha, na kuna anajua kufundisha anashindwa na kuhubiri. Cha ajabu, mwalimu mmoja wa shule tena alikuwa angalia ekole tena kanisa kubwa, huyu bwana ameshakaa miaka mingi kanisani, tena ni mwalimu. Siku hiyo moyo akamwambia, bwana njoo ufundishe hapa neno la Mungu. Akasema mimi tu kule kwa masomo ndio nabii wako. Hivi yenu hivi. Tabi inanishinda akili. Wewe si umesoma wewe? Eti hapana, hivi ni vigumu kuliko vile vya masomo. Mgawanyo wa nani? Wa Mungu. Ulicho nacho ndugu, ukitumie kwa kadiri Mungu amekupatia. Sema amen. Kile Mungu amekupatia ndio ukifanyie kazi. Ukijilinganisha na mingine unaenda kujiua. Na ukimsifia mtu umemuua. Tukikusifia sana utapanda mabega. Eti mke wangu nikusifia sana ali neno ose. Na tunataka tunaambiwa kwamba tuwasifie, lakini ukimsifia sema basi ni mimi tu. Na mwanamke mmoja katika kitabu alikuwa mke wa mfalme Asuero. Anaitwa nani yule? Hakuna jua. Kupatikana kwa Esther sio hivi hivi. Mwanamke alifanya nini? Alijipandisha. Akawa na kiburi. Na nyinyi msijipandishe mbele za waume zenu. Shukeni kabisa. Kama ni adabu, mchungaji mmoja alisema hivi. Yuko Marekani, mchungaji wangu aliniambia hivi. Kuna adabu mpaka zingine za kwenye begi. Sema amen. Ile adabu ya kwenye begi ile ndio utampatia mume wako. Sio kwenye begi. Hapana za wanaume, begi za kina mama huwa zinapangwa ishero. Hii ndio nguo, hii, hii. Hii, alafu ndio zinakuja zinapanda sasa. Ule mwingine mdogo nakaa yule juu, zile ya chini, ile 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 iko chini. Sasa ile adabu ya chini ndio umpe nani? Mume wako. Muda sana tuende kumaliza na kazi nayo.
Apendavyo Roho yeye yule.
Anayotaka roho hiyo. Hizo ni karama. 13 nasema nini?
13. Kwa maana katika Roho mmoja
Kwa maana katika roho mmoja,
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
haleluya, sisi wote tumebatizwa ubatizo mmoja kama apendavyo nani? Roho Mtakatifu. Hizo ni karama. Tukitaja sana hatutazimaliza. Twende na kazi. Kazi. Hapana, tumemaliza hapo, vingine wengine watasoma nyumbani, hawatasoma. Hawatasoma. Stress za shift ziko mingi. Hawatasoma. Wewe tu ukitaka kujua kama stress za shift ziko mingi, weka darasa tu la shule kwamba dakika 30 mje hapa tuseme neno la Mungu, hautaona mtu. Stress ya shift.
Dakika 30 tuongee maneno ya Mungu. Walimu wako vipawa vinaharibika tu. Ndafike chaveli. Ah, yumbe chakara wobiro saa tu nose. Dakika 30 muda unaisha. Sema amen. Kazi, shughuli ambayo Mungu ameitoa. Hiyo ni huduma Mungu ameitoa, hiyo ni karama Mungu ametoa, lakini kuna kazi. Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo mwanaye mpendwa,
Tunasoma Timotheo wa kwanza
sura ya 3 aya ya kwanza.
sura ya 3 mstari ule wake wa kwanza unasema hivi: ni neno la kuaminiwa,
Ndiyo taratibu, ni neno la kukubaliwa.
mtu akitaka kazi ya uaskofu.
Mtu akitaka kazi. Tulia kwanza, kaa chini baba yangu, samahani mchungaji. Ni neno la kukubaliwa. Mtu akitaka kazi, huduma sio kazi. Na ndio maana waliona huduma waliweka kuwa kazi. Wenye vyumba vyao aliweka ni nini? Ni kazi, kwamba aletewe vyakula, yeye tena hatafanya kazi. Amechukua nafasi ya huduma ya ukuhani wa Walawi, ndio walikuwa wamewekwa kwa niaba ya taifa la Israeli, watu wafanye kazi, wao wakiwa wanaombea taifa la Israeli. Sema amen. Lakini siku hizi watu wamejifanya kuwa Walawi. Akishafungua kake kajumba na akipata kake kamoto, amekuwa mama wa chumba, amekuwa baba wa chumba, hataenda tena kushifti, hata tafuta kazi. Yeye hapa anakaa tu. Mungu amesema, hata kama Mungu akusema, wakina mama akikunjwa pale, wao ndio wanafanya kazi zote, wanamletea. Huduma ni kuondoka, huduma ni kutenda, huduma ni kufanya. Sema amen. Si kukaa. Mitume wakae, walimu wakae, wachungaji wakae, ni huduma. Sema amen. Kazi. Mtu akitaka waskofu, Mzee Mboko alifanywa kuwa nani? Askofu. Alitamani kazi njema, hiyo ni kazi. Sasa makanisa yetu ya Afrika, askofu akishakuwa pale kibiblia ni mtu, ni kazi, alipwe. Sema amen. Kazi afanye nini? Alipwe. Mchungaji wanakulipaka? Hakuna. Ni askofu wa Afrika. Askofu anakuwa na kitengo kwa ajili ya familia yake ya kumlea askofu. Ni kazi. Afanyaye kazi anastahili ujira. Haleluya. Sio mimi. Wale ambao kuna mchungaji, Mungu namtafutia sehemu yake ya 10 hata kila mwezi. Kama mmeshindwa kumlipa, basi kila mwezi sehemu ya 10 mumpatie. Ni kazi. Ukikataa unabishana na maandiko, sio mimi. Paulo ndo alifunuliwa hayo. Kwa hiyo hii ni kazi njema, kwa sababu anakuwa hawezi kufanya kazi. Kazi yake ni kufundisha, kazi yake ni kuzungukia makanisa. Askofu ni mtu anazungukia nini? Makanisa. Sema amen. Haleluya. Nimalize nisimalize? Haleluya. Ni watatu ndio nimesikia. Wengine wote hakuna. Wengine ni baridi. Hakuna baridi. Haleluya. Sema amen. Tufanye nini sasa?
Sitaki kuchelewesha, tufanye nini? Kwa sababu vitu vyote tumeshaongea, na hapo watu hajui hata karama yake, hajue huduma yake, hajue kazi yake, yeye yupo yupo tu. Tufanye nini? Maandiko yanasema chochea karama yako. Sema amen. Haleluya. Wangapi hapa wanachochea karama zao? Hapana, sio wote. Wangapi? Sikiliza, kuna neno moja. Tukisema wangapi wameokolewa au wameokoka, usiseme sio wote. Wewe binafsi kwanza jichunguze, nimeokoka ama sijaokoka? Kuingia na kutoka sio kuokoka. Amesema mtoto mzuri sana pale. Kukaa kanisani miaka 100 sio kuokoka. Kuokoka ni matendo. Matendo ambayo yanadhihirisha uwepo wa Roho Mtakatifu katika utendaji wako wa kazi. Sema amen. Chochea ulicho nacho. Timotheo wa kwanza 4:14.
Kwanza
Kuna neno natafuta pale.
4:14 inasema hivi: usiache.
Inasema haleluya. Hiyo ndio natafuta hiyo. Samani.
Amen.
Andika hiyo Wakorintho wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4:14.
Inasema hivi: usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Usiache kuchochea ile. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndugu yangu, umesikia mengi. Nitaka kuendelea lakini muda hakuna. Inasema usiache kuchochea. Yawezekana ulikuwa mwimbaji. Yawezekana ulikuwa mzuri kuingia kanisani, lakini aibu tu na elimu ya ulimwengu. Duniani kuna elimu ambayo inasemekana kwamba watu wanakufanya kwa elimu na madanganyo ya bure ili uache njia yako. Muda ni huu. Karama ipo kwa kila mtu. Mungu alimpa karama yake. Kila mwanadamu aliyezaliwa, unaweza kukosa huduma lakini unayo karama. Kama uko tayari, njoo tukuombee. Kama umepoteza, kama umesahau, kama hujui, karibu. Akasema katika kitabu cha Efeso 2:10, maana tuliumbwa tu kazi yake, tutende matendo ya nani? Ya Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, yewe ni Mungu uwezaye, usiyeshindwa. Muda ni wako. Kama uko tayari, njoo sekunde moja na kuhitaji tukupe karama ambayo Mungu amekupatia. Yawezekana umeisahau, yawezekana umeitupa, yawezekana umeizika, yawezekana umeikorofisha. Muda ni huu.